Ungana na mtumishi wa Mungu Apostle Edward Matoke katika mahubiri ya kila siku kwenye channel hii ya Nuru ya Ulimwengu. Nyote mwakaribishwa.
Kabla ya kuenda na waalika katika jina kuu la Yesu Kristo, wapendwa wote mahali mliko, ili tukapate kuendelesha ujumbe wetu kuhusu ufalme wa Mungu. Kwa hivyo wakati huu ni wakati mwema ambao tumekutana kwa ajili ya kuhubiri neno la Bwana, kwa ajili ya kumsifu Mungu wetu, kwa ajili ya kumtukuza Yesu wetu, kwa ajili ya kumuinua Yesu wetu, na jina la Baba libarikiwe. Kwa hivyo mahali uliko ninakukaribisha kwa jina kuu la Yesu Kristo, ujisikie nyumbani, ujisikie kuwa huru ili tukalipokee neno la Mungu. Roho wa Bwana apate kukujalia ili tukalipokee neno la uzima. Na tuombe. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, ninakushukuru nikisema ni asante wakati huu. Asante kwa mtazamaji huyu, nambariki kwa jina lako Yesu. Namkabidhi mikononi mwako wakati huu ili Baba ukapate kumtendea mema katika jina kuu la Yesu. Wakati huu Jehova, tunapoenda kusoma neno lako, ninakuomba Bwana mbinguni ukapate kutufungua masikio ya kiroho, utusaidie ili tukapate kulisikia na kulielewa neno lako. Neno lako linapoingia ndani yetu litubadilishe ili tukapate kufanya mapenzi yako tunapongojea unyakuzi wa kanisa. Katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Leo tunaenda kusoma andiko kutoka kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Mathayo Mtakatifu sura yake ya 24 mstari wake ni wa 36 na ule wa 7. Na maandiko yanasema hivi: walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Haleluya! Nisikize vile maandiko yanasema. Maandiko yanasema 36, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye. Haleluya! Maandiko yanasema vizuri, ni onyo kwangu pamoja na kwako. Kwa sababu gani? Maandiko yanasema ya kwamba ile saa na ile siku wala malaika wa mbinguni hawaijui. Yeye peke yake anayeijua ni mmoja ambaye ni Mungu Baba. Maandiko yanasema ya kwamba ile saa hakuna yeyote anayeijua. Mimi pamoja na wewe hatuijui hiyo saa. Huwa wakati wa kuja kwake hatuujui. Maandiko yanaendelea kusema ya kwamba hata malaika walio mbinguni hawaijui hiyo saa. Wakati wa unyakuzi utakapofanyika hakuna anayeijua hiyo saa. Labda tunapoongea na wewe hivi, labda unyakuzi unaweza ukafanyika bila kutarajia chochote. Unaweza ufanyika sasa hivi tukiwa tunaendelea kwa ajili ya kuhubiri neno la Mungu. Unyakuzi wa Mungu unaweza ukafanyika unapoendelea na shughuli zako. Labda unyakuzi unaweza fanyika ukiwa shambani, labda unyakuzi unaweza fanyika ukiwa shuleni mwanafunzi, labda unyakuzi unaweza fanyika ukiwa shughuli zako, labda unyakuzi unaweza fanyika ukiwa hali ya magombano. Nisikize mpendwa, ile saa hakuna anayeijua, hata malaika wa mbinguni. Hivyo ndivyo maandiko yanasema ya kwamba ile saa hakuna aijuaye, wala malaika wa mbinguni hawaijui. Hivyo ndivyo inakumaanisha ya kwamba mimi pamoja nawe hatuijui hiyo saa ya kuja kwake mwana wa Adamu. Inaendelea ikisema ya kwamba wala mwana ila Baba peke yake. Haleluya! Hata mwana haijui hiyo saa, bali yeye aliye mbinguni, Mungu wetu ambaye ni Mungu wa ushindi peke yake ndiye anayejua hiyo saa itafika lini. Haleluya! Kwa hiyo maandiko yanaendelea kusema 37 ya kwamba kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu.
Maandiko yanasema ya kwamba vile ilivyokuwa siku za Nuhu, hivyo ndivyo kutakavyokuwa nyakati hizi tulizoishi sasa hivi. Kama vile kulivyokuwa nyakati za Nuhu, wengi walikuwa wanajiburudisha, wengi walikuwa wanajifurahisha, wengi walikuwa wanafanya mambo yao, lakini Nuhu alikuwa na ubili kuhusu gharika muda wa miaka mingi sana. Maandiko yanasema ya kwamba watu wale wakaweza kudharau Injili, wakapuuza maneno ya Nuhu hadi gharika ikaja ikawaangamiza wote. Hivyo ndivyo maandiko yametuambia nasi ya kwamba kutakavyokuwa nyakati hizi. Injili ya toba imehubiriwa, injili ya kuja kwake Yesu Kristo imehubiriwa, injili ya kuja kwake mfalme wetu imehubiriwa kote kote duniani. Mahali unapita unasikia injili tu ya msalaba inahubiriwa kuhusu ufalme wa Mungu, kuhusu unyakuzi wa kanisa. Injili imehubiriwa mpendwa, usiku na mchana injili imehubiriwa, lakini wengi wamepuuza sauti. Nami pia nimekuja kwako ili nikapate kupaza habari hii ya kwamba Yesu yuacha. Jiandae kwa ajili ya unyakuzi wa kanisa, jiandae kwa ajili ya unyakuzi wa kanisa mpendwa. Yesu yuacha kulinyakua kanisa, mfalme yuacha kulinyakua kanisa, na yule atakayenyakuliwa ni yule ambaye anatembea kwa njia inayompendeza Mungu. Yule atakayenyakuliwa ni yule anayefanya mapenzi yake Jehova. Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba ndivyo kutakavyokuja kwake mwana wa Adamu. Haleluya. Kama vile nyakati za Nuhu zilizokuwa, hivyo ndivyo kuja kwake mwana wa Adamu kutakavyokuwa. Atakuja bila yeyote kutarajia. Atakuja tukiwa kwa shughuli zetu. Atakuja wengi tukiwa kwa magoti tukiabudu. Atakuja wengi tukiwa katika vita, wengi tukiwa tumechukiana. Yaani maandiko yanasema ya kwamba hiyo siku itakapofika itawapata kama vile ilivyowapata wale waliokuwa nyakati za Nuhu. Haleluya. Je, hiyo siku itakapokuja itakupata wapi mpendwa? Hiyo siku itakapokuja itakupata wapi mpendwa? Haleluya. Kwa hivyo ombi langu ni kuwa injili upate vyema, uipokee vyema, uikamate, uikumbatie. Hiyo siku itakapofika, unyakuzi wa Bwana utakapofanyika, wewe uwe wa kwanza kunyakuliwa, uingie katika mbinguni. Haleluya. Uende kumlaki Yesu, uende kumlaki simba wetu, uende kumlaki mfalme simba wa Yuda. Kwa hivyo wakati huu ni wakati ambapo unajitafakari we mwenyewe, ujirudie mwenyewe. Ni nini ambacho kitakusababisha usiingie mbinguni? Ni kitu gani ambacho kitasababisha usimuone Mungu wetu? Maana maandiko tumeweza kuyahubiri, tumehubiriwa, umehubiriwa usiku na mchana. Je, ni jambo gani ambalo ni ngumu umeona litasababisha usiingie katika ufalme wa Mungu? Haleluya. Kwa hivyo Mungu wa amani akubariki sana mpendwa mahali uliko, na Mungu wa amani awe pamoja nawe tunapositi kumngojea kuja kwake wakati wa unyakuzi utakapofika. Mungu wa amani awe pamoja nawe. Na tuombe. Ninakushukuru Baba wa mbinguni kusema ni asante. Asante kwa ajili ya mtazamaji huyu. Asante maana amekuwa msikilizaji mwema. Baba, mbariki, muongoze, mfunike kwa nguvu zako. Tuma Roho wako Mtakatifu apate kumuongoza, ambariki, amfundishe kuhusu ya mbinguni katika jina kuu la Yesu. Ninasema asante Baba, maana umesikia na kutenda. Neno lako ni ngao, neno lako ni uzima. Baba, tunakuomba ukatujalie katika jina kuu la Yesu Kristo, naomba na kuamini. Amen. Amen. Mungu wa amani akubariki sana hadi wakati mwingine. Shalom. Shalom.